Press is the mouthpiece of society. Press is the mouthpiece of this county. Hata wao. Kwa hivyo mtu ya press asiguswe, kwa sababu sasa ukigusa your mouthpiece, si sasa utakuwa kwa giza. Kwa hivyo nyinyi wakati mko hapa, mjue ya kwamba tunatambua kazi yenu na tutahakikisha kwamba ile freedom ya press itadumishwa katika Isiolo.
Ile kazi ambayo mumefanya, Isiolo iko kwa highlight. Hakuna kitu ambayo inafanyika. Isiolo ni kama Nairobi. Na I really congratulate you all. Kwa vile mumeweka, nyinyi watu ya media mumeweka Isiolo mbele sana. Mbele sana because hata mnashinda very big towns. Anything ukiangalia hata kwa news unakuta kuna maneno na ni nyinyi ambao mumepeleka. Ama namna gani? So akina Mwenda, hiyo reporting yenu na ile vile picha akina mna nini ni wonderful. Ni kazi nzuri. Na nashukuru sana nikiona, unajua mimi napenda gender ni kitu mzuri. Akina mama tuwapee, nimekiangalia naona hata siku hizi wako. Wakati huo tulikuwa nawaogopa sana. Can you see? Walikuwa wanakaa kama polisi. Lakini nowadays you people, you are very friendly. Mkikuja tunaongea ile maneno ambayo inatakikana. Na ile kitu ambayo you people, you are not biased. Unajua mkitaka kuwa objective na watu waweze kusonga mbele, report ile ukweli ambao ulio, usiripoti ile kitu ambaye hata wewe unajua si kitu ya ukweli, lakini unataka kuveva. So ile kitu mkiwa objective, Kenya hii yetu itaweza kufanya namna gani? Kwenda mbele. So as for me, I really do appreciate what you do. Ni kazi nzuri, na kama vile umesikia nimesema, mimi napenda. Unajua akina mama watu wakitaka kwenda mbele, ni lazima tuwapende hata nyinyi, hata kama ni kwa kazi. Hii Kenya ni yetu, na tukifanya na usawa na upendo, hakuna pahali ambapo hatuwezi enda. Kwa hivyo mimi Mr. Waweru nashukuru sana. Hata wakati ule nikikutana na wengi wenu, mimi siogopangi mkiniita, because ile kitu ambayo nitaongea, unajua ukiongea ukweli, kuna kitu utaogopa. Because ile kitu na ile ya haki, na tukifanya namna hii Kenya yetu itaenda mbele. Na mimi nashukuru because I represent Bulapesa Ward. Kuna kazi ambayo pia siku hizi si mnaona kazi ambayo inaendelea. It was very difficult kwa vile even viongozi walikuwa wanasema Bulapesa watu hawataki maendeleo. Lakini kutoa pia hata kuambia watu vile inasemekana kwa ofisi haikuwa rahisi to change the people's attitude na embrace development. Sasa watu wetu, najua mwenye macho haambiwi tazama, there's something that is also taking place in Bulapesa. Si ni kweli? Na hata tutapata lami. It was not easy. It required a lot of work. Can you see? Kubadilisha watu, watu wenyewe na pia hata sisi viongozi. Kuambia watu wa Bulapesa ni watu kama wengine who requires development. So we believe hiyo kitu itaendelea na Bulapesa pia ikae kama pahali kwingine. Otherwise, I'm so happy and nimeshukuru sana hata Mr. Wako. Na kuna kitu moja, unajua people say ati county assembly haifanyi kazi. Mkitaka, si kuna ile ya sheria ile inasema you can get any information. Hasa inaandikwa kila siku. Hata maneno hii ya disability, sisi tunaongea. Can you see? Hata hiyo ya braille. Kwa vile tulikuja kugundua Isiolo hatuna pahali pale watu wanaweza nini. Unaona? Hiyo yote iko pale. Kwa hivyo mkitaka information, mkienda mtapewa hiyo information, msikie vile waheshimiwa vile wanasema. Unaona? Kwa hivyo hiyo ndio hiyo kazi tunaendelea naye, na Mungu atusaidie tuweze kusaidia watu wetu. Thank
Chairman Waweru and your entire team, invited guests, distinguished ladies and gentlemen, mine is to say I'm Most privileged to be here today. Niko na furaha kujiunga na timu ya Isiolo Press Club. Uongozo ikiongozwa na hii team. We are very proud. Tuko na imani na nyinyi kama serikali kuu, tuko na imani na kazi nzuri the press inafanya haswa haswa Isiolo. Isiolo imewekwa katika kalenda ya Kenya ama map ya Kenya kwa sababu ya kazi mzuri ile nyinyi mnafanya. Watu wanafikiria Isiolo is a very big town, lakini wakikuja, lakini itakuwa hiyo big city. You are the number one marketer of Isiolo. Kwa upande wangu, kwa ile success tumefanya kama Isiolo, I attribute it to the press, nyinyi, kwa sababu mna highlight mambo ya conflicts, mna highlight pia mambo ya peace and security, kuunganisha watu pamoja. Kwingineko utaona reports inaandikwa ya kugonganisha watu where wana fuel conflicts na mauaji, lakini mimi nashukuru kazi yenu ile mnafanya. Kwa upande wangu na upande wa serikali tutahakikisha ya kwamba huru na usalama ya wahudumu na wafanyikazi ya press inadumishwa. Will provide your security, make sure that you are secure na hakuna mtu atawatisha. Hata tunaongea na watu ya press na watu ya security kama ni police ya kwamba press is the mouthpiece of society. Press is the mouthpiece of this county. Hata wao. Kwa hivyo mtu ya press asiguswe, kwa sababu sasa ukigusa your mouthpiece, si sasa utakuwa kwa giza. Kwa hivyo nyinyi wakati mko hapa mjue ya kwamba tunatambua kazi yenu na tutahakikisha kwamba ile freedom ya press itadumishwa katika Isiolo. Na mimi naamini ya kwamba hata Kenya mzima that's the position. Tunajua kwa uongozi ya nchi the press inakuwa namba moja, media, then wale wengine ni non-state actors kama human rights groups, pressure groups, hizi zote na wako na wengine, they contribute for a better society, a better country. So your role kama in your position, you do a very good thing. Sababu nakumbuka Kasim wakati tulikuwa mambo ilikuwa moto hapa, alikuwa anatusaidia kunyorosha wakubwa wengine ambao walikuwa wanatutisha, kwa sababu mambo walikuwa na report mambo yanafanyika upande ya Meru, wanalaumu Isiolo. Na mimi nilikuwa nikiwaambia ya kwamba Isiolo is the buffer zone, is the big brother ambayo ita protect watu ya Meru, Meru County. Na Meru, viongozi wa Meru wawache kukua cry babies. Mambo inafanyika, badala ya kutuonyesha mahali mfugo imepotea, wanakuja hapa kututusi ya kwamba sisi tumeshinda kuwatekeleza. Lakini mimi nimeshukuru wakati huu tunafanya kazi pamoja na Meru na reporting yenu ilitusaidia sana ili kuleta ile utangamano na kukaa watu pamoja. Kwa hivyo mimi najua ya kwamba yale kazi mnafanya ni kazi mzuri, na kwa wakati wote tu mkiwa mko na jambo, ofisi yangu iko tayari kushirikiana na nyinyi ili mupate mfaulu katika objectives yenu.
Mojawapo ya majukumu ya muungano huu wa wanahabari ni kutetea haki pamoja na uhuru wa wanahabari hapa gatuzi hili la Isiolo, kuhakikisha kwamba tunakuwa katika mwavuli mmoja na kusisitiza ile tunasema kwamba equality, yani usawa pamoja na ile tunasema kwamba malengo ya wanahabari hapa gatuzi hili la Isiolo, wale wanahabari pamoja na media practitioners, katika gatuzi hili la Isiolo. Kwa hivyo ni muungano ambao umewaleta pamoja wanahabari ambao wanatekeleza majukumu yao ya uandishi wa habari hapa gatuzi hili la Isiolo.